DW Habari za Ulimwengu.
Mimi ni Lilian Mtono na kusomea kwanza muktasari. Rais wa Marekani Joe Biden asema rais wa Urusi Vladimir Putin hawezi kusalia madarakani baada ya kuivamia Ukraine. Waandishi wa habari 12 wamefariki nchini Ukraine tangu kuzuka kwa vita nchini humo mwezi uliopita. Na abiria wote waliokuwa kwenye ndege ya MU 5735 ya nchini China wathibitishwa kufa. Habari kamili. Warsaw. Rais wa Marekani Joe Biden amesema rais wa Urusi Vladimir Putin hawezi kusalia mamlakani baada ya kuivamia Ukraine, huku akiyaonya majeshi ya Urusi kutojaribu kusogelea eneo la jumuiya ya kujihami ya NATO. Biden amesisitiza katika hitimisho la ziara yake siku mbili nchini Poland kwamba Putin hawezi kubakia madarakani na kuongeza kuwa vita vyake dhidi ya Ukraine ni mkakati wa Moscow ulioshindwa. Matamshi yake makali na yasiyo ya kawaida, hata hivyo, yalipunguzwa makali na ikulu ya Washington ambayo ilisema hakumaanisha kutoa mwito wa serikali ya Putin kuondolewa madarakani. Na baada ya ikulu ya Kremlin kuulizwa kuhusu matamshi hayo ya Biden, msemaji alisema tu kwamba huo si uamuzi wa Biden kwa kuwa rais wa Urusi alichaguliwa na raia wa Urusi. Moscow. Waandishi wa habari 12 wamekufa nchini Ukraine tangu kuzuka kwa vita nchini humo mwezi mmoja uliopita. Taarifa hii ikiwa ni kulingana na mwanasheria mkuu Irina Venediktova. Ameandika kupitia ukurasa wa Facebook kwamba pamoja nao waandishi wengine 10 wamejeruhiwa wakati wa mapigano hayo. Kulingana na Venediktova, waandishi hao waliuawa na wanajeshi wa Urusi na kuongeza kuwa taarifa hizo zinaweza kuthibitishwa na vyombo huru. Kulingana na uchunguzi uliofanyika hadi sasa, karibu wawakilishi wa vyombo vya habari 56 wameshambuliwa, ikiwa ni pamoja na vyombo 15 vya kigeni. Venediktova amesema waandishi wa kigeni ni wa mashirika ya Uingereza, Jamhuri ya Watu wa Czech, Denmark, Uswisi, Umoja wa Falme za Kiarabu na Marekani. Beijing. Abiria wote 132 waliokuwa wamepanda ndege chapa MU 5735 mashariki mwa China wamethibitishwa kufa baada ya ndege hiyo kuanguka. Mamlaka ya anga ya China CAAC imethibitisha taarifa hizo. Naibu mkurugenzi wa CAAC Hu Zhenjiang amewaambia waandishi wa habari kwamba hakuna dalili yoyote ya manusura kwenye eneo la ajali lililoko katikati ya msitu mkubwa katika eneo la Guangxi karibu na jiji la Wuzhou. Abiria 120 walitambuliwa kupitia vipimo vya vinasaba, wakati familia za wahanga zikiwa zinasubiri kwa siku kadhaa kusikia taarifa za ndugu zao kuokolewa na vikosi vya uokozi. Mamlaka bado ziko njia panda katika kung'amua chanzo cha ajali hiyo ambayo ni mbaya zaidi kutokea nchini China katika kipindi cha karibu miaka 30. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett ameelezea masikitiko ya Israel dhidi ya mashambulizi ya mfululizo yanayofanywa na waasi wa Houthi nchini Saudi Arabia katika ujumbe wa nadra wa taifa hilo kuelekea taifa ambalo halina mahusiano naye rasmi. Bennett anatoa ujumbe huo wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken akiwa tayari nchini Israel kwa ajili ya mkutano wa kihistoria na mawaziri wenzake wa Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain na Morocco, mataifa ya Kiislamu ambayo hivi karibuni yamerejesha mahusiano na Marekani. Bennett pia amerudia wasiwasi wa Israel iwapo Marekani italiondoa kundi inaloliita la kigaidi la walinzi wa kimapinduzi waliojikita nchini Iran kama sehemu ya makubaliano ya kufufua mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Bennett ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akisema shambulizi la karibuni linathibitisha zaidi kwamba uvamizi wa kikanda wa Iran hauangalii mipaka na unaibua mashaka iwapo kundi hilo litaondolewa kwenye orodha ya makundi ya kigaidi. Washington. Marekani imeiomba jamii ya kimataifa kuongeza vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kilichoanza siku ya Ijumaa baada ya Pyongyang kufyatua kombora lake kubwa zaidi la masafa marefu. Jaribio hilo lilifanywa Alhamisi iliyopita na lilikuwa la kwanza kwa Korea Kaskazini kulifyatua tangu mwaka 2017 ilipoanza kufyatua makombora. Maazimio ya Baraza la Usalama la umoja huo yalizuia mipango yote ya makombora na majaribio ya nyuklia ya taifa hilo pamoja na kuweka vikwazo dhidi ya mipango hiyo. Marekani iliungana na Albania, Ufaransa, Ireland, Norway na Uingereza kuitisha mkutano huo, na balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alisema hatua hizo ni za kiuchokozi na zinazotishia usalama wa ulimwengu. Na hatimaye Harare. Raia wa Zimbabwe wamepiga kura jana Jumamosi katika uchaguzi muhimu wa bunge na manispaa ulioonekana kuwa ni kipimo cha chama tawala cha Rais Emmerson Mnangagwa kuelekea uchaguzi mkuu hapo mwakani. Kumekuwepo na hamasa kubwa kuelekea uchaguzi huo ambapo Rais Mnangagwa aliongoza mikutano mbalimbali ya kampeni na kuvutia uungwaji mkono kwa wagombea wa chama chake cha ZANU PF. Hata hivyo, kulionekana misururu mifupi muda mfupi baada ya kufunguliwa kwa vituo vya kupigia kura mapema jana asubuhi. Chama kipya kilichoundwa na kiongozi wa upinzani Nelson Chamisa kimeonekana kuvutia makundi mbalimbali ya watu nchini humo. Wakosoaji na upande wa upinzani wanamtuhumu Rais Mnangagwa kwa kuwaandama wapinzani wake na wana mashaka iwapo uchaguzi huo utakuwa huru na wa haki. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.